Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabada tuko Coast General hapa na tuko hapa kwa ajili ya kuja kuitikia kilio cha ndugu yetu huyu. Ndugu yetu huyu ana mke wake yupo hapo ndani hospitali, amejifungua kwa njia ya operation kuanzia tarehe 14 ameruhusika kushuka baada ya kufanya hiyo operation, lakini amekwama dada yetu huyo baada ya kuwa mume wake ameshindwa kulipa kiwango cha pesa ambayo kwamba ilikuwa imebakia kuanzia hajafanyia hiyo operation, lakini hivi sasa kile kilichobakia kimemshinda kuanzia hiyo tarehe 14 mpaka leo. Na ni kama tunavyosema kila siku ya kwamba kila mtu akikaa au akilala katika hospitali basi ile bili huzidi kupanda, kwa sababu tuambiwa kitanda kwa siku moja ni takriban shilingi 2600. Kwa hivyo tuomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili bili hiyo isiwe kiwango kikubwa zaidi, ni tujaribuni tuunganeni pamoja ili tuweze kuilipa bili ile iliyobakia ambayo ni shilingi 48,000. Kwa hivyo inshallah tukipata pesa kama hiyo itakuwa ni sababu ya mama yetu huyu ambaye yuko ndani ya jela ya hospitali awe ni mwenye kutoka. Manake ilivyo ni kuwa ni kama kwamba hivi sasa yuko jela. Kila siku nawaambia kwamba iwapo mtu amefanyiziwa matibabu na akamaliza matibabu yake, thumma baada dhalika akaambiwa huwezi wewe kushuka kwenda nyumbani mpaka pale utakapokulipa kiwango ambacho kwamba unachodaiwa, basi bila shaka muda ule ambao kwamba amekaa, sisi twaona ni kama kwamba mtu kama huyo yuko jela. Kwa hivyo twasema kwamba mama yetu huyo ambaye amejifungua kwa njia hiyo operation yuko ndani ya jela ya hospitali kuanzia tarehe 14 mpaka hivi tunavyozungumza. Ili tumtoe hapo ni tuchangisheni kiwango hiko kidogo cha pesa shilingi 48,000, si pesa nyingi, ili tuweze kumtoa.
Ndugu zangu nyote kwa ujumla, naomba msaada wenu kama hivyo mlivyosikia kuhusu mke wangu alikuwa hapa kutokea tarehe 10, 11 ndio akajifungua na operation. Basi nimeng'ang'ana nilivyong'ang'ana, nimejaribu nilivyojaribu, lakini ikafika pahali waliponipa discharge siku ya tarehe 14, ikawa discharge wameandika bill ni 40,000, ikawa itanikwamisha, na wakaniambia kuwa huyu mgonjwa akiwa ataendelea kukaa hapa bili itaongezeka. Sasa ndio mpaka nimefikia hapo. Naomba usaidizi kwa jumla, kwa ndugu zangu nyote kwa ujumla, mnipe msaada ili huyu mgonjwa apate kutoka, kwa sababu bila ya hiyo bili kukamilishwa ni kwamba yeye hatotoka. Na kwa sasa kiafya yaendelea vizuri, mtoto alhamdulillah mzima, mama pia mzima. Ndio hivyo ndugu zangu nyote kwa jumla.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.